Kwamba shuleni tumewaletea miembe 175 na hata kwenye ziara yangu kule mmeona kila shule tumewekea miti ya matunda ili baadaye shule ziweze kujitegemea. Lakini kwa shule hii imefanya vizuri kwa sababu kati ya miembe 175, maana yake tayari miembe 160 ipo hapa imepona na kama mnavyoiona hii. Lakini matarajio yetu ni nini? Kwa mfano miembe 160, kila mwembe ukiwa umetoa tani moja, maana yake itakuwa tani 160. Leo akiuza kwa Shubash, maana yake tani moja unanunua 300,000. Shule hii inaweza kujitegemea kabisa. Na ndio hiyo wito wangu mie kama kiongozi wao kwamba tuhakikishe kwamba shule ziweze kusababisha watoto waweze kula chakula mashuleni kupitia miradi hii. Na ndio maana nasisitiza hata hili nasema hiyo miembe 15 iliyopotea hiyo na lazima niitake irudi tena, sababu hiyo haina mjadala. Naomba kuwasilisha kwamba mikorosho kwamba tumetoa, lakini wito wangu ni ule ule kwamba maeneo yote ya taasisi tuliotoa mazao yetu kama miembe na mikorosho. Kwa mfano mikorosho ni lazima, kwa mfano mkorosho mmoja unaweza ukatoa kati ya tani 1 mpaka 2, kadri unavyokuwa mpaka 3. Maana yake ni bado ni kipato kikubwa sana katika maeneo haya. Miezi mitatu, miaka mitatu tu, watatu unaanza kuzaa, na kama ipo pale mnaiona ishaanza kuzaa. Maana yake kadri unavyokuwa unaweza kutanuka. Siku ya siku unashangaa unatoa hata tani 1.5 mpaka 2.
Mimi naitwa Mwalimu Elimiliki Yoeza Amani, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Msoga. Nashukuru serikali yangu ya kata na ngazi ya kijiji walitukabidhi miembe 170, miembe special kutoka SUA Morogoro. Miembe hii tuliipanda hapa shuleni katika eneo la shamba la shule. Tulisimamia kwa kila mwanafunzi, kila wanafunzi wawili kusimamia mche mmoja wa mwembe, kwa hiyo kumwagilia na kupalilia mara kwa mara. Miembe hii ikakubali miembe 160 kati ya miembe 173 tuliyopewa. Kwa sasa miembe hiyo ipo katika hatua hii kama mnavyoiona, na inategemewa kwamba kuanzia mwaka ujao itaanza kuzaa matunda. Kwa ufupi, tunashukuru sana serikali yetu kwa kutupa miembe hiyo kwa mradi huu wa miembe. Tutaisimamia vizuri na kuitekeleza ili tuweze kupata mafanikio yake na tuweze kuuza kupata fedha kwa ajili ya kulisha na kupatia wanafunzi chakula cha mchana wakiwa shuleni.